Amka hapo. Bro, acha ujinga. Haya. Haya, tunaanza. Haya, hello.
Hello, what's up my
Hello. Babe, utaacha ujinga kidogo na relax, ubreathe in, ubreathe out. Kama ni maji unataka uitishe nikupatie.
Hata mandevu zako zimebeba mavitu tu zinatembea nazo.
Watu watajua inaenda kuna.
Hello, what's up our good people? Of course, my good name is Brolin.
Hello my beautiful people. Of course, my good name is Ramsey from the RB family.
Look at him. Yes,
Amenitusi ndevu yet yeye hako na manyoya kwa kichwa. Eh?
not me. So guys, if you see us here, you see a banger. A banger. We are about to do something good, something amazing, you guys, you know. And so, kama we kwanza nisisahau, kama huja subscribe jamani, wewe hebu subscribe hapo haraka sana.
Mbona unapiga kelele?
Subscribe mbio.
Mbona unapiga kelele?
Alafu for the returning subscribers tunawapenda tena sana.
Si uongeleshe tu in a polite way.
Tunawapenda.
Anyway, guys, mimi mnajua nawapenda. Acha niliwaambia mama Kayai, so acha nini na stories za jaba.
Anajifanya ongeangi hivyo.
Anyway guys, welcome back to our YouTube channel. Of course, my good name is Ramsey.
Sasa umeanza intro tena.
Of course, mbona unawapigia kelele? Si uongeleshe na Oh, sorry basi guys.
Na sasa mbona unaanza intro?
And then wanasema sometimes ukikaliwa unakubali. Okay, nimewapatia topic.
So guys, wewe hakuna mtu amekalia mimi jamani, mtukome.
So
Munikome. So today we have a banger guys. And before that, kama huja watch video zile zingine, ebu kimbia watch.
Yeah, make sure umewatch video zetu za nyuma.
Yeah, go and watch them.
Yeah.
Alafu today guys,
Yeah, we have a banger by the way guys.
we have banger, we want to do this thing, yeah? You know this thing, we are going to do it. We have visitors wanakuja, you know, Shadin na Sali, they are coming.
Yeah. The new lovers in town, they are coming.
Yeah.
Wametuambia wanakuja to visit.
The reunion lovers.
Sasa
Yes.
unajua kama by the way ukivisit nini inaitwa ukivisit content creators lazima ukuje kama umejipanga, na mimi najua hawajajipanga.
Content creator. And so tumeplan like we do this thing for them. Wakikuja, so tumefanya intro before they come.
Yeah.
So wakikuja, we will have to set camera and we do that thing. We want to prank them that huyu anani mistreat, you know? Like I want to play ile part yenye I don't talk, nimekaa tu nimetulia na simu yangu na ni kama ananitusi, ni kama anataka kunipiga, you know?
Nataka niku Yeah, guys, by then hivyo. So mimi nataka anything yenye nitaongea pale, anything yenye nitamfanyia pale, msitake personal, hapana.
Don't take it personal. Yeah, it's all about the video.
Just prank. Tunataka kuona tu reaction ya brother yangu Shedi na bibi yake Sali venye wata react, but nothing serious ambayo iko hapo hivyo, ni just a prank.
Yeah.
So kitu yenye tu fanye tu hivyo, make sure tu umesubscribe.
Yes.
Na ukisubscribe usahau kutana notification bell. Kama kawa, kama dawa, kama the RB family, tunawapenda sana sana sana.
Tunapenda tena sana. Yo, pi, pi, pi.
2,000 years later.
Lakini hata bro nilikuwa nafaa mkuleta mmepe wako juice. Lakini hata juice haimeisha iko.
Nisaidie ya maji nikunywe tafadhali. Mimi nataka maji. For real nataka maji sasa.
Eh?
Nataka maji.
Eh.
Ya uzima.
Lakini mna match, mnakaa fiti.
Ya uzima ama unataka gani?
Baby usipatie Shadi maji.
Mpatie.
Sasa sikia vitu sasa nilioa hivi sasa. Ile brother yangu itabidi tu nimekupatia. Unataka maji?
Yeah, nataka maji.
Juice imeisha mnisamee lakini. Lakini mna maji.
Lafya alikunywa.
Sasa uende ukalete maji hata.
Bebe ona. Ona.
Basi uende ulete maji jamani.
Unajua leo nimefurahi kuwaona mkiwa pamoja by the way. Shadi anakuja pekee. Shadi siku hizi ni mpotevu.
Mimi?
Yeah.
Bro, si unajua.
Lakini si nini? Shadi.
Yes.
Leo najua utafurahia.
Eh.
Yaani beba ananituma na ako hapo na
Ni venye nasikia nimechoka magoti. Ah.
Kwani uko unafanya nini ukichoka magoti?
Nikuulize.
Eh?
Kwani tutu samaki tudogo hatujai kuwa?
Ati?
Tutu samaki tudogo hatujai kuwa tukubwa.
Uto tuwezi grow.
Kwani kuna growing babe surely.
Lakini umezaliwa uko na bibi bwana mwingine naye funny.
Oni venye ananiangusha.
Najua ziwezi kuwa.
Na usi ukae vizuri babe.
Na zingekuwa zinaweza toshea hapa.
Vizuri aje?
Kaa vizuri kwa kiti, unaona kaa aje sasa.
Sasa nimekaa vizuri.
Hiyo ni nini sasa? Kaa vizuri.
Aje?
Ukae vizuri.
Sasa aje?
Ah, unaanza kunibo. Lakini msikaange hivyo mnapotea.
Lakini imepotea cha ukweli.
Wewe nawe umepotea kweli. Sasa tumekuwa na yeye.
Cha ukweli, cha ukweli.
Ni kazi.
Tumekuwa kwa na yeye kwanza akani prank. Wewe hiyo siku yenye ulini prank wewe, unajua nilijamu sana.
Alinifukuza babe, imagine.
Wewe na watu wanaopiga tu story na uko kwa simu.
Kwani shida yako ni nini?
Unafanya nini kwa simu?
Siachana na yeye ajibambe bro.
Sasa nini anafanya kwa simu? Watu wanapiga story na yako tu kwa simu.
Kwani amuaminiani?
Hiyo mambo ya kukosa kuaminiana.
Na sasa nini kwani unafikiria anafanya nini kwa simu?
Ne.
Hapana. Hiyo ni ako na tabia mbaya.
Wewe si umechukua yako. Sasa wewe mbona unashika yako?
Hata nimeshika kuangalia ni saa ngapi? Saa 3, saa 2. Vipi usiweke simu chini?
We, thank you. Thank you.
Unajua nitakosana na wewe na nitakuzamba kofi mbele ya watu saa hizi.
I don't want peace. I want problems always.
Sasa tena inafika hadi hapo.
Sasa nini namwambia kitu na anisikii?
Kijana, heshima.
Na ukae vizuri kwa kiti.
Sasa mbona hata mimi uniambii?
Wacha nikwambie kitu moja.
Kaa vizuri kwa kiti.
Eh? Nikwambie kitu moja. Kwani umejaa shemeji?
Sasa nini vitu za anafanya hizi ni disrespect hii.
Hapana, lakini Ramsey ako too much.
Sasa niko too much na nini?
Mbona ni nini amedu?
Amka beba hapo hata uende uoge.
Eh?
Eh? Acha ujinga bro.
Huyu ako na ufala, ni nini shida yako?
Sasa anakaa kaa nini hapa kama apige kofi na watu.
Bro, acha ungodha wewe. Nilikuwa nisikia nyimbo nyingine si ngodha. Ngodha. Unajua, nilikuwa nafikiria jana ndo nilikuwa nafikiria jamaa vile alimba ati sikuwa napenda kuiweka ngodha ngodha tena.
Eh. Eh.
So nilikuwa nafikiria tabia mbaya, kumbe ngodha ni kurudia si.
Eh. Godha, godha tena.
Eh.
Sasa una vitu zenye una support ndani. Vitu kama hizo za ngodha ni una support ndani.
Wewe si ndio unafanya hadi action?
Nini anaitikia anajibu nini nini?
Wewe mbona unafanya hadi action za godha?
Amka hata amka enda aoge. Amka enda aoge.
Kai.
Shika pelelea hizi vitu hapa hivi. Kabisa nini? Shika. Amka. Si amke. Mwambie tu amke alafu unatembea wenye unafikiria. Hata labda nikuchat ulikuwa unachat na nini?
Ramsey.
Shedi, mbona unakaa unanyamaza?
Si hata anashindwa rada yako.
Sasa unataka niseme. Bro, kuna kitu moja unajua, sikiza nikwambie kitu. Hii ni mara imefika mara ya tuseme mara ya pili nikikuja hapo unaanza kuleta sijui nini. So nasikia
Zi, sasa hapo unaenda kukaa hapo kufanya nini?
Hadi nyumba yenyewe inakuwa ikibo.
umeanza kuniboa.
Sasa unataka aende?
Unaenda kukaa pita ukae kaa huku hivi.
Unataka aende wapi?
Bro, achanga
Sasa hivi umeona watu wamekuja kwa nyumba ndio unajifanya tunaweza kalia vitu.
Anakaanga wapi?
Si anakanga hapa chini.
Kwa nini?
unataka kujionyesha wewe ni mwanaume.
We. Si nikwambia achana na simu.
Pia.
Ni sisi hamtutaki tutoke ama ni nini?
Hapana, ako na tabia mbaya by the way.
Tabia mbaya ni nini amefanya? Amekupupulia, amekufanyia nini? Hata hajakuongelesha.
Sasa wewe unaona vitu zenye anafanya vitu zenye zina make sense.
Na si mimi nimeshika simu, mbona Shedi aongei?
Hapana, sasa watu wako kwa nyumba anashika shika simu ya nini?
Na mbona mimi nashika na Shedi aongei?
Amka hapo uende nini?
Ama yeye ndo ameolewa aje?
Sasa na simu tuambie hicho kitu mlikuwa mnatuitia. Sasa ashiki simu, unataka kumwambia, unataka kusema aje?
Ama tutoke tuende. Unataka afanye nini?
Hapana, amka enda basi. Kama uchangii stori za watu wanapiga, amka ndio ukae huko ndani.
Ana mdomo saa hii imefungwa.
Sasa leo acha kumtetea, jua hujui tabia yake.
Si kumtetea, we mbona unamuingililia hivyo tena hata tuko hapa?
So amke, kwani mimi nakuongelesha alafu umekaa hapo hivyo. Nitakuamsha hapo cha lazima. So amke.
Sasa amke aende wapi?
Mimi naongea na wewe alafu umesema so amke uende nini? Uende ukae huko ndani kama hujui uchangie kwa nini?
Ni nini shida ya brother yako?
Kwa hizo story za watu. Imagine nitakuzamba kofi. Hiyo ndio ujinga sipendi ukifanyia mbele
Na sasa
Na ni
ya watu.
mbona unamwambia unamchapa kwa nini?
Sasa analia nini?
Sasa we mbona unamsumbua?
hiyo ni kitu huwezi fanya bro.
Sasa nini analia nini?
Hiyo ni kitu huwezi fanyia hapa bro. Acha nikwambie kitu moja.
Ako na nini tabia mbaya?
Acha nikwambie kitu moja.
Sasa tabia mbaya amefanya.
Tumekuwa hapa tukicheka tu. Sasa ni vitu gani anafanya? Sasa nini analialia hapa?
We ndio umezianza wewe. Hata we ndio unaharibia watu mood.
Ama ni wewe hiyo ngodha wewe.
Maji bro, nyinyi mnacheka na mimi niko serious. Huyu demu like vitu anafanya ni nini?
Kucheka. Sasa hizo ni nini sasa unafanya?
Ati baby yeye ni nini?
Sio ngodha.
Unalia nini? Eh?
Lakini mbona unamsumbua?
Unalia nini? Eh?
Sasa amekufanyia.
Sina kuuliza unalia nini? Maji mtapiga ujamu demu kofi.
Mbona?
Si umpige. Bibi yako amka upige.
Wait a minute. Who are you?
Ni nani amekuzuia? Si upige. Amka upige. Si ni bibi yako?
Kama anafikirianga, kama unafikirianga tu unaenda unagonga.
Si ni wewe umetolea mahari? Ah, piga. Piga bro. Piga.
Hivyo ndio venye mnakaanga.
Si ati hivyo ndio tunakaanga.
Mimi wakati tumekosana, huwa tunakosana lakini tukiingia bedroom tunapigana.
Yeah, si hapa mbele ya watu.
Nampiga, anatoka huko akicheka.
Je, nyinyi ni kama mko saidia huyo hapa.
Saidi yake aje na ni wewe uko na makosa unataka tu.
Hata za tai mpaka najutia hata mbona niko na yeye tena.
Si amko mpige.
Aya, mbona uko na Yesu amke basi umrushe
Si umpige, pige.
Wewe uamke hapo.
nje ama utupe manguo zake nje.
Si umpige.
Eh?
Watu wengine hata sijui mkoje.
Uamke hapo.
Sasa naamka naenda.
Amuka hapo.
Aende?
Aende wapi?
Mimi nakuongelesha alafu unanifanyia vitu za ujinga.
Sasa unataka niamke niende wapi?
Anaenda?
Acha heshima ndogo wewe kijana. Acha heshima ndogo, mambo zingine usinionyeshe hapa wewe. Acha heshima ndogo bro. Na kama ni mwanaume, unafikiri anacheka na wewe? Unajua umenikanyanga mgongo, sawa? Mimi ndo nilikutangulia kutoka. Mpige.
Sasa anapigwa juu amefanya.
Si umpige? Fanya hivi, babe. Si amka mpige.
Anapigwa juu amefanya.
Si ni mwanaume.
Hata hajaongea.
Juu ni mwanaume.
Mbona unamkosesha hata freedom?
Sasa nani mbona ana okay, sasa mbona watu kwa nyumba alafu aongee?
Na sasa anaongea aje wewe ukimuongelesha hivyo?
Sasa unataka aseme nini? Unataka aseme nini?
Ataongea aje ukimuongelesha?
Na mbona nyinyi mnamtetea?
Wewe mbona unamuongelesha vibaya hivyo?
Unajua hii ni mara ya pili nikikuja hapa una misbehave. Sawa? Kijana.
Sema tu hivyo.
Hata huwezi mpea freedom.
Sasa kwani freedom gani?
Anakaa tu yatima.
Wewe si amke hapo.
Aende.
Maji nitamfutanisha na nimtoa huku nje.
Anaenda wapi?
Juu mimi sipendi mtu akiwa na kiburi.
Anaenda kiburi ya nini? Na wewe ndio uko na hiyo kiburi.
Nitamshikanisha na nimsukume huku nje.
Wewe ndio unafaa kutoka nje hata.
Hata wewe hadi sijui mbona unaongea ndani. Wewe uko na Shadi hapo hivyo, wewe deal na Shadi.
Nafaa kuongea nje na deal na wewe. Juu mbona unamuongeleshanisha hivyo?
Unajua kama juu wewe unatu amekaa hapa anajifanya hapa holy sijui Holy Spirit sijui.
Saa hii ako oli. Mimi sijaona ubaya wake.
Ona amka hapo. Amka hapo. Amka hapo.
Sasa huyu shida yake ni nini?
Amka hapo. Mtu
Bro, acha ujinga wewe. Wewe, nakupiga vibaya sana wewe. Wewe. Mambo zingine usifanyie mbele yangu.
Bro, ni prank.
Wewe.
Ni prank bro. Wewe unataka kunipiga cha ukweli.
Ati?
Ni prank.
Plan gani bro? Yeah?
Ni prank.
Plan gani hiyo unafanya? Plan gani?
Wewe anacheka ni prank walai.
Yeah? Hiyo shanzi msitufanyie hiyo ujinga hapa nyinyi. Msitufanyie ujinga hapa wewe. Hiyo ujinga msitufanyie hapa.
Manze.
Mnaletea nini ujinga hapa hadi
Bro, ni prank. Sasa umepotea.
msitufanyie ujinga wewe.
Sasa welcome back.
Ah, acha hiyo bro, hapana.
Sasa amenipiga hapa pushi.
Acha nini?
Bro, ni prank.
Ndio hata mnaweza shtua mtu afanyie hizo ujinga kweli.
Manze, unajua hata nimeshindwa rada ya huyu mzee ni nini?
Bro, ni prank. Sasa nimepigwa pushi ingine baba. Bro, kamera ndio ile huko. Mimi nimeona kama nitapigwa zangu.
Akakuweka
Hapa imeshika hapa.
ikabidi umesema ukweli. Before aekelewe, amekuja amesema ukweli.
Bro, ni prank. Tulikuwa tunakwambia welcome back.
Aki kweli. Ah.
Sasa wewe umenigonga kifua.
Usijaumiza mkono yako lakini. Leo utashikashika wapi?
Amesema ukweli before apigwe. Ameona akinyamaza.
We bro. Ni prank.
Umeumia?
Hapana sijaumia vile lakini ilikuwa serious.
Uliogopa.
Wewe.
Ameogopa. Amepata type yake.
We.
Ameogopa atadhani hapa atapigwa ndondi moja hata amuka.
Akaamua kusema ni prank.
Hata amesema ni prank kama ana hata hataki kusema.
Guys, mimi sikuwa na expect itakuwa hivyo. Bro, ni prank. Na si ulikuwa unaniambia nimpige.
Sasa unashindia kumpiga utampiga.
Right.
Ungeamka tu, nilikuwa nataka tu uamke umpige nikuonyeshe bro.
Ungejaribu.
Ndio nilikuwa nashinda nampiga nampiga nampiga.
Bro, unajua umenigonga mdomo.
Pole lakini wacha nikwambie.
Ndiye usikie.
Pole pole lakini next time.
Akaamua useme ukweli.
Hatunamwambia pole wai.
Pole lakini next time usirudie. Wacha nikwambie.
Lakini basi ambiako watu basi I'm back. Juu umepotea sana, wasalimie juu umepatikana.
Nini? Hiyo kamera mliweka kamera saa ngapi bro?
Bro, tulijua ni mnakaa.
We.
Ni mchezo mtaacha. Anyway, iko umesema iko.
Iko inakuona.
Oh, inaniona.
Inakuwa
Inaniona. Sasa yani guys, sasa ni basi. Natumai mnaendelea vizuri. Wale mmenimiss, wale mmenimiss, nimerudi.
Lakini hiyo kitu kwa mbaya.
Sasa nimerudi kabisa kabisa yani.
Sema nimekurudia juu sasa ulikuwa out.
Nimerudi ngodha ngodha.
Lakini nimekupata. Amerudi na kupatikana. Bro, unarudi na vita.
Nimerudi. Nimepatikana, nimerudi lakini saa hii najua uko na mauchungu juu. Nimekupiga pole lakini pole. Pole.
Amenipiga push ingine.
Sikuwa najua, pole nisamee.
We.
Alafu najua mnanipenda na mnatupenda kama familia. Mimi pia nawapenda. Mbarikiwe sana.
We.
Asante.
Guys, hii usijaribu tena.
Ni ule Shedi wenu.
We.
Ni ule Shedi. Hata afadhali hivyo umesema mapema ungekelewa vibaya.
Tosha. Anyway. Bye guys, sina la kuongea. But subscribe.